Wafalme wa Pili 7
Haleluya.
mstari wa 3 hadi wa 11. Ukifika hiyo level na nyamaza, alafu utaketi. Wafalme wa Pili 7 mstari wa 3 mpaka 11.
Saba ngapi? Nitasoma kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 7 kuanzia mstari wa 3. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko, ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi, waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka, wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vilevile wakachukua vitu, wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza. Mkingoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami, na tazama, hapana mtu yeyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa, na hema zao kama walivyoziacha. Na mabawabu wakaita wakawaambia watu wa nyumba ya mfalme. 12. Mfalme akaondoka.
Tosha hapo, tosha hapo, kuna moja. Bwana asifiwe. Tunazungumzia kuhusu hawa watu wanne waliokuwa na ukoma, lakini kichwa halisi ni kuwa na uamuzi wa sawa katika imani yako na kuchukua hatua. Bwana asifiwe. Kuwa na uamuzi wa sawa wa imani, kuwa na uamuzi wa sawa. Bwana asifiwe. Hawa walikuwa ni watu waliokuwa na ugonjwa wa ukoma. Kama tunavyojua kitambo, watu wenye ugonjwa wa ukoma walikuwa wakitengwa, walikuwa hawatambuliki kabisa kwa mafamilia wala kwa jamii, walikuwa hawatambuliki. Sasa wale watu wenye ukoma walikuwa wanne, wakawa wametengwa mahali pale, na mahali pale walikuwa wanateseka na njaa na shida nyingi zenye zilikuwa ziko juu yao mahali pale. Siku moja wakashauriana, wakasema kwamba tutakaa hapa hata lini? Maana tukienda mjini tutakufa njaa, tukibaki hapa pia tutakufa njaa. Hao ni watu wenye walikuwa na ukoma. Walikaulizana swali hilo kwa sababu walikuwa wamechokana na ile njia. Lakini mmoja akasema ya kwamba acha tuende katika mji ule wa Shami ili tukaingie mahali pale tukaeleze katika shida zetu. Maana mahali pale kwenye mji wa Shami kulikuwako na kambi fulani. Kambi ile kulikuwako na watu wenye walikuwa wanalinda kama usalama hivi. Jeshi hilo lilikuwa limewekwa pale. Alafu katika kijiji chote pia kulikuwako na jeshi lingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa wakachukua hatua ya kutembea, maana waliamua hawa. Wakasema pamoja na yote tulimetengwa, lakini acha tuseme.
Leo tunafuatwa huko. Huko nyuma kuna jeshi kubwa linatufuata. Kuna jeshi kubwa lajatua. Bwana asifiwe. Na hao watu askari pale walikuwa wamewekwa mahali pale kulinda, kulikuwa kuna vyakula na mali zote nyingi. Bwana asifiwe. Ndio maana hao watu wale wakachukua hatua ya kuenda pale, maana walijua kwamba wakitukukaribisha tutakula, tutashiba, tena hata kubeba tubebe. Bwana asifiwe. Wakaanza kuongozana sasa, mmoja mbele mmoja nyuma, bakibanduka bakibandika. Bwana asifiwe. Wale Waswahili wakisema bakibandika bakibanduka. Bwana asifiwe. Huku akibandua huku anabandika, huku akibandua huku anabandika, watu wote wanne. Bwana asifiwe. Huku akibandua huku anabandika, yaani yabandua mguu huku yabandika, wote sawa sawa. Basi ikawa ni vishindo hivyo. We lile jeshi la pale mjini sasa wakasema, we leo tunakanyagwa. Mwasikia hivyo vishindo huko, tunafuatwa na jeshi kubwa. Wakaanza kushauriana hao watu pale kambini, tunafuatwa na jeshi kubwa, na jeshi hilo basi laja kutumaliza. Hao wenyewe tena wakaingiwa na woga. Biblia inasema kwamba nao hata kulikuwa baada ya kuja kucha, wakaanza kukimbiana, wakatoroka, mali zao, silaha zao zote, punda wao yalikuwa amefungwa, wakaviacha pale pale. Bwana asifiwe. Na walipofika pale hao watu wanne wenye ukoma wakakuta sasa vyandarua vimewekwa viwili, vyandarua vimewekwa viwili, na kila chandarua kuna chakula, kila chandarua kuna mali nyingi, pesa, kila kitu kiko hapo chenye walikuwa wanakosa. Bwana asifiwe. Walipofika pale nafikiri walifurahia. Ingelikuwa wewe nawe si ungefurahia? Bwana asifiwe. Walifurahia hawa watu wa Mungu wapendwa, pamoja na kutengwa kwao pale, lakini walisema leo tutakula, tutashiba, tena tutabeba. Na Biblia inanena hivyo. Wakaingia chandarua ya kwanza, wakaanza kukula, wakakula, wakakula. Bwana asifiwe. Na vingine wakaanza kubeba, wakaenda kuficha, wakavibeba, wakaenda kuficha. Wakaenda tena kwa chandarua ya pili, wakaona viko hivyo hivyo vingine, wameacha vyote wale maaskari wa pale kambini, wakakula. Lakini sasa walikuwa wameshiba, wakawa kazi sasa ni kubeba, wakaenda kuficha, wakubeba wanaenda kuficha. Mwisho wakashauriana wakasema, hivi tunavyofanya si vyema, maana kule mtaani kuna watu wanateseka na njaa nao. Twendeni tukawaambie kwamba mahali pale kuna chakula nyingi, twendeni tukawaambie. Bwana asifiwe. Alandi wote ndio msaada na gaviwa konge pigira simanzi hiyo. Bwana asifiwe. Umeona msaada huko mnaganya. Ungelipiga simu wenzako wewe kweli? Ungelipiga simu wenzako kwamba hapa kuna bandari tatu tatu za ganywa. Si ungechukua ukaenda ukaficha tena ukaenda kuangalia, ungekuwa tayari hata mara tano tano kurudi hapo. Lakini hao wakasema si vyema tushibe sisi. Wacha tuende tukawaambie wenzetu nao kwamba huko kuna vyakula tele vinapatikana. Na wakafanya hivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hao walichukua uamuzi wa sawa, na uamuzi wa sawa ule walichukua, uamuzi ule wa sawa ulitendeka kwa sababu ya hatua waliochukua. Maana walichukua hatua mwanzo kukanyaga 1 2 3, na vile walivyokuwa hali yao ile ya unyonge walionayo, maana hawana vidole, hawana mikono. Nakwambia kumbe kukazana, unajua hivi vidole vikazane huku, vikikanyaga na wewe ndio unapata nguvu Uamuzi wake. Asingekuwa katika uamuzi wa sawa, wangemteka wale marafiki zake, wakaturudi tena kule, wakazidi kukula zile chapa. Lakini yeye mwenyewe anajua kwamba mahali Mungu amenitoa, acha nizidi kwenda mbele. Ndio maana nawakwepa kwepa hivi. Mungu akusaidie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hizo ndizo njia zenye utamshinda shetani. Hizo njia hizo ndizo zenye utamshinda shetani. Maana angewasikiliza sauti zao hao na akawa pamoja nao, leo tusingemuona hapa. Tungesema yule kijana mwenye alikuwa na wazimu wa kufungwa fungwa yuko wapi leo? Tukamtafuta, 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 lakini alisimama katika uamuzi wake wa sawa. Bwana asifiwe. Wewe nawe simama na uamuzi wa sawa. Simama, simama na uamuzi ulio wa sawa. Simama na uamuzi ulio wa sawa, na Mungu atakupigania, Mungu atakutetea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimesema kwamba ukoma wenye tuko nao sisi, magonjwa ni sehemu ya ukoma, kukosa kazi ni sehemu ya ukoma, kukosa pesa ni sehemu ya ukoma. Bwana asifiwe. Usifikirie ukoma ni mle ugonjwa tu. Huo ukoma huo ulikuwa ni wale watu wa Biblia. Sisi nasi tuko na ukoma wetu. Bwana asifiwe. Madhabahu yuko hapa ya kusubiri wewe, mimi na wewe, tukapate kumshuhudia Bwana, tukapate.